Ya Petro ya kwanza sura 2 shairi yake ya 11. Duniani tuko wageni, duniani tuko wasafiri. Tukataa kila tamaa na kila chochote yanaweza kutupeleka kwa viwango ya kutokujijua katika safari tunayo. Amen. Ukiwa mwanamke, jua uko katika safari, jua uko mgeni na uko msafiri. Ukiwa mwanamume, ukiwa mtajiri, ukiwa chochote, unapata neema ya kusoma, jua duniani tuko wageni, tuko wapasager. Sema niko mpasager, niko napita tu. Tulikuwa ndani ya Mungu akatuleta hapa kwa misio, na ile misio yenye anatuleta, tukimaliza, mtu akimaliza chochote, akimaliza, akiona mwenye amekwisha maliza mwendo yake, anastahili kwa safari, ataenda kwa safari ya sauti ya baragumu ya upekee. Amen kanisa. Akisikia baragumu katika kalendari ya Mungu, akiona huyu ninatumika na yeye amemaliza mwendo yake, sasa anastahili kwa repo, atamchukua kwa wakati anataka kwa ajili yake. Mkiomba ta maombi ya 12 10 ataenda tu kwa ajili yake. Hata ukitoa sadaka ataenda tu kwa ajili yake. Ukifunga ta chakula, mwenye anamuita anamuita. Umeitwa na Mungu hapa, Mungu atumika ndani yako kama chombo kwa wakati. Ukimaliza kuna parapanda ya upekee. Sema parapanda ya upekee. Ikikuita hakuna mwenye atazuiza. Watumishi wawezi, maombi ya waombezi hapana, maombi ya mavizioneri hapana. Akimuita ataenda tu. Katika kitabu ya Timotheo ya kwanza sura 6 shairi yake ya 7 na 8, duniani hapa tulizaliwa pasipo kitu ya kuongeza. Jua siku utakapoenda utaenda vile pasipo kitu, lakini ukipata chakula na mavazi, furahi, shukuru. Kwa sababu gani? Ile inatosha. Ndani ya hiyo, ikuwa Mungu ameona kwako aongeza matabisi, ni neema. Shukuru. Usijitesa na kujisumbua, nitafanya nini, nitafanya je, nitafanya je? Ndani ya mambo ile uenda poteza njia. Shukuru Mungu kwa mavazi, kwa chakula enye unapata, kwa sababu ni neema ya Mungu kwa ajili yako. Kitabu ya Waibrania 13 shairi yake ya 14 tulisoma hapa, hatuna muji ya kudumu, tunatafuta yenye iko na kuja. Sema na weye hapa ni pana na muji ya kudumu. Sema na weye hapa ni pana na muji ya kudumu. Amen. Hapa uko tu mgeni, ukiona ndani yake unajenga nyumba, unajenga nyumba ya bash ya nyasi, unajenga manjanja ya nyeupe, ya rouge, ya monoblock. Jua pale weko locataire tu kwa muda yenye Mungu anakulipia. Amen. Kwa muda yenye nani anakulipia? Mungu. Kama iko kwa miaka 2, 5, 6, 10, yejo anashughulikia wana ile mambo. Sehemu yako iko tu, simama, nyenyekea, angalia yeye na kujitenga na kila mwendo mbaya yanaweza sukuma we mbali na mapenzi yake. Sema Bwana unisaidia nimaliza mwendo yangu katika salama. Duniani tuko wageni, duniani tumefika tu. Kati yetu tunataka moja, amsha mkono. Alizaliwa mwanamume kijana, alizaliwa msichana, siku alizaliwa, alizaliwa na dolare, Alizaliwa na meno kukinyo, alizaliwa na kucha mzuri na marangi yote, alizaliwa na meshi yote, alizaliwa na nguo yote kumwili. Iko nani? Amsha mkono. Iko nani? Siku ulizaliwa wenyewe walikuwa tu kama wazazi yako, wakatayarisha preparation kwa kupokea wewe. Hivi usikuwa namna gani? Uchi yote unakuta hapa. Zaidi ya hiyo, wengine walizaliwa bila Daniel libala nywele vile naanza otea yeye hapa, anaweza fanya kaskade yote hivi apata nywele ingine. Kwa sababu ya hiyo, tusijitesa na maneno ya kuonekana sawa na mataifa ya dunia. Wanatafuta ile, wanafanya hiyo yote kwa sababu gani? Hawana tumaini. Lakini sisi tuna tumaini. Sema nina tumaini kwa sababu Yesu iko. Kwa sababu ya hii, atushangae Mungu katika mpango yake akiona saa ya upekee ya kuenda kufatana na ya kwanza, alikuita kupitia weye, utukufu yake ionekana kwa muda yenye anakubali, ni vizuri atafanya, lakini kwa muda yenye anakuita, sikia yeye, fanya uhusiano na yeye, fanya uhusiano ya roho yako ikuwa na Mungu sana. Angalia mambo yako na Mungu, nyenyekea kwake, shuka kwake, maana umeitwa naye. Pana lala, sema na ule asilala, alamsa kichwa. Wakati mwalimu kunaongea, banaangalia kama mwenyewe kunafanya je? Hata mko kwa masomo, kila mwanafunzi mwenyewe kunainamisha kichwa chini hivi kwa mambo yote, pana kwa mzuri. Amen. Wanafunzi wakati Yesu alikuwa anawafundisha, wanafunzi walikuwa wanamuona, walikuwa wanamuita jinsi mambo ilikuwa, alitupa mkono hivi, mambo ilikuwa hivi. Amen. Hivi jua duniani tuko wageni, tuko wasafiri, ndani yake tukipata hata neema ya kuokoka iko tu neema. Simama, usishangae kwa sababu ya baragumu ya upekee. Akiona kati ya yetu mwingine saa yake ya kuenda inatimia, anaenda. Akiona hivi mwenye alimchukua tu kama chombo, anatabiri na watu wa Mungu kutoka madhabahu, anatabiri, anatabiri, anasema chochote niliyofaa. Akiona saa yake inatimia, anamaliza, akikaa chini anasikia parapanda yeye naenda, itawezekana. Amen. Hivi msishangae, msiacha moyo wenu ifadhaika, mufurahi kwa sababu Yesu anawakawaka rohoni mwenu. Yesu anawakawaka yeko mbli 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 ndani ya moyo wenu. Munapata Yesu dolare, munapata Yesu dhahabu, munapata Yesu almasi, munapata Yesu, munapata yote, munashinda mauti ya pili. Amen. Haina mamlaka juu yako tena. Mungu akiona saa yako ya kulala inatimia, ukaenda. Nani pana penda kulala? Nani pana penda kulala? Kila mtu anapenda kulala. Hata kama pana penda wenda lala tu. Amen. Hata mko na wengine wanakimbia hata hospitali mambo itakuwa iko mwenye pana penda yeye lala. Lakini kama Mungu anasema we lala, akabatakamata ba mashine kutia kukinyo yako sondo kila kitu kama iko depart depart. Amen. Pale naomba sie watoto wa Mungu tushukuru mwenye ameokoka, mwenye kuna Yesu ndani yake. Yesu anasamehe dhambi yake. Wewe uko na mamlaka gani uhukumu mtumishi ya mwingine? Amen. Mungu akimuita na kumuweka kurepo, iko mpango ya Mungu na mtu yake. Usijingiza ku mambo ya Mungu na mtu yake. Fanya sehemu yako na kusema asante Mungu, Kama Elia, we unaenda, mimi niko kunjia, mingali kumpango kidogo ya Mungu kwa kumaliza tu yenyewe iliyopasa nifanya. Sasa kitimia tatali ya upekee mbinguni. Lakini ile tabia yenye inaweza sukuma we uenda lala kando, ile njoo katala. Amen. Kulala je, tunasema kando na nani? Mbali na Yesu, ile njoo kataa. Adui yenyewe unatamani aharibu roho yako ili ulala mbali na mapenzi ya Mungu, ile njoo kataa kwa jina la Yesu. Tunasikia neema ya kutubu iko tu hapa. Neema ya kusamehewa iko tu hapa. Neema ya kutafuta salama na watu yote iko tu. Neema ya kutafuta salama na watu wote pamoja na utakaso iko tu. Iko sasa. Sema iko sasa. Kama roho yako iko na hukumu, jua mwenye roho yako iko kumkono yake ni mhukumu mwaminifu. Anajua yote. Kwa nini roho ya Mungu anaturudisha pale? Kuna watu wengi wanakaa juu ya kiti ya mhukumu ya kweli. Wanakaa, wanatosha mhukumu ya kweli Yesu kutoka kwa kiti yake. Yesu wewe pana yako hukumu mzuri. Mimi niliomba 50 jours, mimi niliomba 10 jours. Wewe sema na mimi mambo iko hivi, mambo iko hivi. Sasa mambo ile inafanyikana je hivi? Kama iko hivi, mimi pana amini mambo yako ile. Wengine wananungunikia Mungu, wengine katika moyo wao wanaongea ovyo juu ya Mungu. Na ile inapasua njia nao kwa ndoto mbaya, kwa sababu moyo wao inanungunikia Mungu. Sema na Mungu, ninataka kufundisha moyo wao. Mwalimu mwenyewe unafundisha weye anaweza nyonga masikio yako, anaweza letea we misio ya kila aina, kwa sababu yenjo kama unastahili kwa fimbo, fimbo kidogo atanyota kwa fimbo. Hivi we fahamu vizuri, sema Roho Mtakatifu unifundishe tena. Maneno ndogo ndogo mnadhani wakati tuko hapa. Paulo, Mungu aliita Elia, alitumika na Elia milele, si ndio? Elia alikuwa nabii, kupitia yeye manabii ya Baali yote kifo wanakufa, lakini alitumika na yeye milele mpaka leo. Alitumika na Elia kwa muda. Alipomaliza mwendo yake, kulikuwa na mwingine aliitwa, ilikuwa nani? Elisha. Naye vile Mungu alitumika na yeye kwa muda. Aliita Musa. Musa naye alitumika naye muda, hapana milele. Aliita vile nani? Paulo. Mwangalia miujiza yenye Mungu alifanyia kupitia Paulo. Kupitia yeye wapofu naona, wafu nafufuka. Akipita tu kama iko kivuli, iko nafufua na wafu. Kwa sababu ya matendo ile na utukufu ya Mungu ilikuwa inaonekana katikati ya mataifa. Ye pali stahili yeishi mpaka sasa. Selo mawazo kwa mazuri Mungu alifanya kumpitia, na alikuwa muuaji, na wakati alipokutana na Yesu akakuwa mtu mwema. Ye pali stahili yeishi mpaka sasa. Ye pali stahili yeishi mpaka ta baragumu ya kuita watu yote. Basi kwa nini Mungu alimkamata? Dele ya kazi iliisha. Mungu aliona aumchukua aende. Petro naye alitumika naye kwa muda. Wakati Yesu alimuwaita walikuwa Balite. Wengi wanajua maisha ya Balite. Alitumika naye kwa muda. Saa ya kifo yake ikakuwa ya kumtundika kumsalaba, anasema hapana, wasinitundika sawa na bwana yangu, lakini wanitundika mguu juu kichwa chini. Na matendo makuu na mazuri yaliyofanyika kumpitia na kuwakadre kanisa la Bwana, ye pali stahili yeishi milele. Kumwili hii ye pali stahili yeishi milele. Sasa kwa nini Mungu alimchukua?
Ile yote yanafanya tujua kwetu sio kudunia, kwetu ni mbinguni. Sisi ni wenyeji wa wapi? Ya mbinguni. Hatuko wa dunia. Ukiwa msichana hauko wa dunia, ukiwa mwanamume hauko wa dunia. Shangilia wokovu yako. Temu ya neno ambayo tutaongea kwa kumaliza maombi yetu ya leo inasema usipoteza neema yenye ulipata, ulipewa na Mungu. Msipoteza neema ambaye mulipewa na Mungu. Waefeso sura 2 shairi yake ya 5.
Ndio tunasoma Waefeso sura ya 2 shairi lake la
Ndio. 5.
5. Tunasimama juu. Tunasimama juu.
Ndio.
Hii haiko nalia. Tunasoma tano. Tunasoma Waefeso sura ya 2 shairi lake la 5, kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo. Hata wakati tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alitupatiza uzima pamoja na Kristo. Mumeokolewa kwa neema, na alitufufua pamoja naye na kutukalisha pamoja naye katika pahali pa mbingu katika Kristo Yesu. Amina.
Usipoteza neema ambaye umepewa na Mungu. Kuokolewa ni neema, kusamehewa dhambi ni neema, kuitwa mtoto wa Mungu ni neema. Wakati haujakutana na Yesu ulikuwa na neema ya watu wote. Ndani ya ile neema ya watu wote, Mungu ananyeshea mvua kwa wazuri, kwa wabaya. Amen. Tuchapa mkono kwa utukufu ya Mungu. Ndani ya ile neema ya watu wote ulikuwa mlevi ya kujulikana. Ndani ya ile neema ya watu wote ulikuwa msherati ya kujulikana. Ndani ya ile neema ya watu wote ulikuwa muuaji ya kujulikana. Ndani ya ile neema ya watu wote ulikuwa mlogaji ya kujulikana. Ndani ya ile neema ya watu wote usiku ulikuwa naingia hata ndani ya mandege, hata ndani ya maimbwa kwa kuloga. Ndani ya ile neema ya watu wote. Hata hivi, sema hata hivi, Mungu katika neema yake alikuwa na mpango na wewe. Ndani ya ile neema ya watu wote, mwenye alizaliwa mbele yako akakufa na kwenda wima kuzimu. Ndani ya ile neema, mwenye alizaliwa nyuma yako akakufa anaenda wima kuzimu. Ndani ya ile neema, hata baba yako, inawezekana baba yako mwenye alikuzaa na yuko mchawi. Mambo ya pili, mama yako mwenye alikuzaa na uchungu kubwa, alikuzaa na yeye peke alibaki katikati ya tesa tesa, hata sasa inawezekana yuko kule. Cha kuongeza, anakufa msherati wa sida, syphilis. Amen. Ndani ya neema ya watu wote, lakini mimi na wewe kwa sababu ya mizigo hii na dhambi ambayo tuliarithi kupitia wababu wetu, tuliishi sawa nao. Yesu akatuonea huruma, akanionea huruma, akakuonea huruma, akasema kutoka kwa kizazi hii inaomba niokoa hata mtu mmoja ili kumpitia taifa hii wapone. Nawe ide ya kuokoka haukukuwa nayo, ide ya kujua Mungu haukukuwa nayo. Inawezekana ulikuwa nasikia tu habari za mwenye naumba mbingu na dunia, ulikuwa nasikia, lakini ulikuwa tu kuhali yako fulani. Mungu Fanya nini kwa ajili ya ile ambaye wale ambaye ninampenda, au kwa ajili ya mtu yule ninampenda, ninatoa mwana wangu. Je, akufa mlevi? Je, akufa msherati? Je, akufa na poazo ya pombe? Je, akufa hivi? Je, akufa hivi? Atakuita kwa saa usipozania, atakuita na jina. Sema akaniita na jina. Ukasikia sauti katikati ya masauti yote. Kuna tofauti ya sauti ya wazazi ya mwili na damu, kuna tofauti ya sauti ya marafiki, lakini katikati ya masauti, ile sauti wakati ikakufikia roho kule, haukuweza kukaa kimya. Kulugha nyingine, ulikuwa ndani ya serikali ya uzinifu, ndani ya serikali ya ulevi, ndani ya serikali ya kutukana, ndani ya serikali ya ula, ndani ya serikali ya tete, ndani ya serikali ya karua, ndani ya serikali ya kila namna ya kuitwa na jina mwanamke ya tano, mwanaume mwenye iko na wanawake 10. Serikali kadhaa. Sisi tulikuwa tumekufa kwa sababu ya makosa yetu, alitufufua pamoja na Kristo. Hivi ametuokoa, ametufufua kutoka kwa hali ya dhambi, mahali tulikufa, mahali tungekufa katika hali ile ya kimwili, tungekufa milele milele pasipo kutubu. Sema nimeokolewa kwa neema. Sema tena nimeokolewa kwa neema. Sema tena sio matendo yangu, sio pesa, iko tu neema. Sema ni neema. Kanisa la Bwana, neema hii haitanunuliwa na pesa. Neema hii hata utakuwa na chochote mikononi mwako haitanunua, haitanunua, haitanunua. Ni neema ya upekee. Kwa jamii yako kuna wangapi wamekufa na wapana pata ile neema? Baba yako anakufa hapata ile neema, mama yako anakufa hapata ile neema, mjomba yako anakufa hapata ile neema. Lakini we mtu wa mwisho, mjinga ya mwisho, mbele ya macho yao ukapata neema ya kuitwa. Kwa sababu gani? Kupitia wewe anataka fanya, kupitia wewe anataka fanya mambo. Kwa sababu ya ile neema, ni neema ya upekee. Neema hii ya upekee inakuleta vile kumahali ya upekee kwenye mikono yao haitaweza. Ukianza ona hata ndoto, roho ya wenye wamekwisha kufa wako nafata wewe, wako nafata wewe. Kwa sababu gani? Unakutana na neema yenye iko tofauti nao. Amen. Tuchapa mkono kwa utukufu wa Mungu. Mumeokolewa kwa neema. Leo kwa dunia ya sasa, watu wengi wanapoteza neema ile. Wacha kazi mengi wanapoteza ile neema kwa sababu ya mambo ya kuonekana. Wale ambao wanajiitwa watu fulani katika dunia sasa wanapoteza ile neema. Nataka sema nasi, ile neema ya upekee ukipoteza, hakuna neema zingine. Simama ndani ya ile neema, endelea ndani ya ile neema, kaza mwendo katika ile neema, simama ndani ya ile neema, shukuru Mungu na kusema asante, asante, asante kwa neema, asante. Na ujua mbinguni hatuingie kwa neema, mbinguni tunaingia na nguvu, wenye nguvu wanafanya nguvu juu yao. Muda tuna respire, tunalala, tunasafiri, tunarudi, tunakaa, ni muda ya neema. Usipoteze ile neema. Simama juu ya ile neema. Ulikufa mali hii, ungekufa katika kifo ya kimwili, ungelienda Kuwa na neema ya kuomba msamaha, neema ya kuita Mungu. Wale wanapata neema wanaanza Mungu yao na Mungu yao anaitika. Wale wanasimama ndani ya neema, wale wapana poteza neema yao, wanaanza omba na kushuka, neema inaanza ongezeka wao, neema inaanza ongezeka, neema inaanza ongezeka, neema inaanza ongezeka. Lakini wale wanadharau neema ya upekee, wao zingine haitaongezeka. Amen. Tuchapa mkono kwa utukufu ya Mungu. Wakati ametuokoa na kutufufua, anatukalisha pahali pa juu katika Kristo, kumkono ya kuume ya Baba. Sema miko kumkono ya kuume ya Mungu katika Kristo. Sema na wewe, miko kumkono ya kuume ya Mungu katika Kristo. Amen. Ulimwengu ya kimwili wanatuona tuko wa hapa. Ulimwengu ya kimwili wanatuona tuko watu fulani lakini katika ulimwengu ya roho tuko kumkono ya kuume ya Mungu katika Kristo Yesu. Furahia ile wokovu, shangilia ile wokovu, shangilia. Wakati mwingine imba nyimbo juu yako, tunga nyimbo juu yako, imba juu yako, ukuwa deje yako tawe pekee. Kwa sababu gani? Umepata neema, umepata neema, umepata neema. Wangapi muda hiyo wako kuma hospitali wanatamani wanunua neema ya kuishi tangu miaka moja na pesa inashindikana. Wangapi wako kuma hospitali wanatamani kununua muda ya kuishi, wanunua neema ile kwa muda taya semene moja, pesa inashindwa. Pesa nasema sasa sitaweza, miwezi weza mambo ile. Sondo nasema sasa mimi nashindwa. Mashine ya kuongeza pumzi anasema sasa mimi nashindwa. Pumzi yako ilikuwa kubwa kubwa, ilikuwa 100%, inaja 90, 89, 80, 50, 10, 5, kuendelea kuendelea, 0 container nasimama kimya, unaenda. Lakini muda hii mtu anatetemeka, Yesu nisaidia, Yesu nitunza, Yesu niko hapa. Iko makilele. Alikuachia kipindi cha neema, ulipoteza neema, neema ya upekee kwa sababu ya mambo ya kuonekana. Ulipoteza neema kwa sababu ya unyumba, kwa sababu ya watoto, kwa sababu ya pesa, kwa sababu ya kazi, kwa sababu ya gari, kwa sababu ya mavazi, kwa sababu ya elimu, kwa sababu ya diploma. Usipoteza ile neema, nyenyekea, shuka. Yesu mwenyewe neema alijifanya bure. Alikuwa na utukufu ya kipimo gani mbinguni? Utukufu kubwa, akayaacha, akajivalishwa na mwili ya kinyama ya mwanadamu, kusikia njaa kwa ajili yako, lakini alisimama uhodari. Yesu anakuja, maneno kidogo kidogo tu ile iko na kushangaza, iko napeleka wengine wapoteza njia yao, wapoteza ile njia ya neema. Badilisha mawazo yako. Duniani tuko wageni, duniani tuko wasafiri, duniani tuko wapasaje, tuko tu tunapita. Rapori, siku ya rapori iko. Watumishi ya Bwana wanapata neema ya kutuma wamisionera wa injiliste wengine mahali fulani fulani kufundisha. Mambo ile inanifundishaka sana. Sawa na hapa inatajwa, wengine wanaenda Juza, wengine wanaenda kule fasi fulani. Wakati umetumwa, unatumwa na wenyewe wamekuwa zaidi ya wewe, na wakati utakaporudi rapori itakuwa rapori ulienda kazi ilikuwa namna gani kule, lakini itakuwa haya kubwa. Ulitumwa na Mungu katika neema yake, akakuachia muda miaka 5, miaka 20, miaka 10, miaka 50, ukapata neema ya kuishi, maana alikutuma kwa misio. Siku utakapomaliza na kulala, Utakuwa na rapport gani mbele ya mwenye amekuwa mhukumu ya kweli? Ni kasi ngalo gotigo kedo bindrukoni ndunde mabana fuzulo nangazi ndima ndijo zina le ndito kazile roro lera usharati nzalo zidini ni manari sinji le zuna Yesu rodonga le una Yesu rodonga achuri ne futi kema ikaronga atitine di padoro sini rani na fulo nzitani pari fulo rune zijo cha didi so bijo tsona rune zijo nari bai zijo nari bai zijo nari bai ro di pacha doro kasi emi ini riporo ndichue richuroi nza ndiendelea iriro rikasi etota biko na nrundi mapana fuzulo nangazi telefone aori bule josina aori josina ne hata msichana mwingine anasaliti neema ile anapata, lakini utasaliti kisemple, lakini ina bei. Kila dhambi iko na bei yake. Riefu nidi giro zare ro dora tsonju na kanane jolu ni mae mamu pakani baijo rielo maka ese diniro ni manzar nge futiro na nduma cheni bajo anizindla ndilolonga dini watumishi do Mungu tinalo le dini robadha na Swahili na Lingala na Kulu kanaro bajo Mungu ja indu do kale lo timba nja lo liponi pomano ringlang la jojolu bati mbingbi bati jozlindi fundi do Yesu pori atuni ndiro manjeke ne vijoro kendi jonga jao keronga o claro di bacha Mungu toti na ribe sisi na yu watumishi mazini ro glory blopare ni kedo na rego gonza bazulokiro ndileni leri godo ndoto masi aoro asini leni ni za paporiro gondandi kuna runa lakini gona kama kene deja ndudoloro ndrupana aozulo ndrupupu ndrupana aozulo ndrudana ndrupana aozulo ndruyojanzi donari kodzijo na Mungu tumbanyo tukiro bapi makodero batiro bapizo yinigi zijolo rdado batiro bapiko tayari zijolo jalado batiro banyoko tayari lakini le lo Mungu na funga na bako kiwete. Kila mtu kuntidolona, kila mtu yuko na maneno yake, kila papa ni Yesu kuna maneno yake, lakini isha siku moja iko, siku moja iko. Endelea ufunua na kubali. Muzalimu, endelea kuwa mzalimu, usiogope watumishi wa Mungu. Mwenye anashindwa kuogopa Mungu mkuu, mkuu ya kweli, akiacha ogopa watumishi, mtu yule anajidanganya bure. Ni heri ukipenda kuwa msherati, sharatika mafu, malipo iko. Ukipenda kuwa mlevi, hata hapa kusini wengine wako napiga na kigari, kigari yako napiga na mkono yake yeko drike. Watu wa Mungu tunaenda wapi? Mtu anapiga kigari, pombe iko pale, alitakunywa pombe, alitakunywa zorodo, anasimama kupiga kigari. Iko kutukanisha Mungu, iko machanganyiko. Wengine watapona je? Akiona kutoka kule, hii iko mwenye tunakunyanga naye pamoja, anafika hapa, wakiacha mhubiri ataamini nini? Ataamini nini? Watumishi kichwa yao napasuka kutoka huku mpaka huku, lakini siku moja iko nakuja, kila mtu atachukua mizigo yake yeye mwenyewe. Kila mtu atachukua mizigo yake yeye mwenyewe. Neema lipo leo, badilika leo, tubu kwa kweli. Usikuwa na fitina na mtu. Unajua roho yako kuna problem na mtu, ita yeye, mutengenezeana. Iko ole. Nilikuwa mahali fulani, ile Anajiita yeko pastor, yeko mtu mtumishi, anaongea lingana makali, lakini anatembea na kondomu kuposha kwa sababu ya usherati. Dunia inaenda wapi? Wanani wataamini? Paulo Isaya anasema nani ataamini maneno ile? Nani ataamini? Nani ataamini? Nani atashuka? Nani atapasua moyo ili kumpitia utukufu yangu ionekana? Hata machozi ya Mungu na uchungu. Yesu unakumbuka mateso yake msalabani kwa ajili ya mtu mmoja. Yesu unakumbuka mateso na sauti Eloi, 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 Eloi rabakasatani, kwa ajili yako nilipata mateso, nilitukanwa, nilila. Hapo hakuna mwenye anafikiria. Wana macho hawaoni, wanasikia hawasikia, wana miguu hawasimama, wana mikono hawashikia. Wanajidanganya wao wenyewe, lakini Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Chochote upandacho ndicho utakapovuna. Ukipanda kwa roho, rohoni unavuna uzima wa milele. Ukipanda mwilini, mwilini mwako mwenyewe unavuna uharibifu wa milele. Kila sharatikae, kila toshaye mimba akosea mwili yake mwenyewe. Kuna watu wengine hapa wanatosha vile mimba, wako hapa, wako hapa. Ateko kubunyumba ingine wa mama ingine na mume yake wanatosha mimba, wako hapa. Dhambi ingine hata wapagano wanaogopa, lakini katikati ya watu wa Mungu ile dhambi inarudia kawaida. Peleleza moyo wako, angalia njia yako na Mungu. Paulo anasema tutapona je tusipochunga siku kuu hii ya wokovu? Mtu anapenda akuwa mwenye anaimba nyimbo za injili mbele ya watu na usiku alilala kushambre. Wako hapa, huyu na huyu wanatambuana, wanajua mambo wanafanyaka, wanajua. Lakini watumishi wakiwaulizia, Mungu anasema na sie problem yenu ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Mtu anakataa. Unauliza na Anania na Safira wakati walipodanganya Mungu, Petro akauliza nao wakabishana, Anania akakufa pale pale. Mungu ile bado badilika. Mungu ile bado badilika. Mungu ile bado badilika. Mungu ile bado badilika. Mungu ile ni mwaminifu. Ni Mungu yule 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 aliyekuwa na Petro siku ile, aliyekuwa na Paulo siku ile, alikuwa na Enoko siku ile, ye bado badilika. Alikuwa na Abrahamu, alikuwa na Noa, anaumba mbingu na dunia, neno lake anakwisha weka taratibu. Ukijua unatosha mimba, unakosea uzazi yako wewe mwenyewe. Unajua ulipata neema ya kupata mimba na roho yako ikachukizana na kuchukia Bwana na kuongea kwa roho. Sasa inaomba nitosha ile mimba. Watu mkelele vile wako hapa. Yetosha. Kama ilikuwa nataka kuingiza mkono kushingo, yetapika angetapika. Haujui mwenyewe anataka uwa ye atakuwa apastere, atakuwa apotre, atakuwa nabii, atakuwa president, haujui. Umekuwa muuaji. Tubu mambo hii. Siku inakuja. Ukiwa na problem na mwenzako, mtoka nje mnatengeneza. Parapanda iko nalia. Parapanda iko nalia. Parapanda iko naenda lia. Parapanda iko naenda lia. Mungu kama iko napasua njia kupita watumishi mtengenea, kubali kutengenea. Parapanda iko naenda lia. Ungali na masemo ya kugomba.
Maisha yawezi kaleta utukufu wa Mungu. Kisha wewe ufika simama na jina la Yesu tuimbe pale. Mara ngapi unatukanisha jina la Mungu aliyeumba mbingu na dunia mbele ya mataifa? Kila dhambi kuna bei yake. Kwa ajili ya dhambi ya wengine, kwa ajili yao Yesu ngali kumsalaba. Maana anajirudisha Yesu msalabani. Ungeonja mateso ya msalaba, aungekubali kuleta mwana wa Mungu tena pale. Funga macho yako, unainua mikono yako moja juu, moja unatia kwa roho yako. Kazi za mikono ya haziwezi kukomboa, hata ningelia sana na kutenda kazi singeweza kuokoa. Wewe pekee ni Mwokozi. Uko nasimama na uko nainua mikono yako juu na kuangalia mipana kitu mbele ya Mungu wangu. Niko mtu bure sana. Hata paa ambaye ninakalia inanipita na faida. Hata kiti ambaye ninaikalia inanipita na faida. Hata miti ambaye inasimamisha mizigo ya nyumba zinanipita na faida. Niko bure sana. Hata kiti ninaikalia zinanipita na faida. Maana iko mwaminifu pale, isipokuwa wengine wanamuondoa, anakaa pale. Tanzania sina kitu, ninashika msalaba, ni bure univike, sina nguvu nisaidie, ni mchafu unioshe, nisipate kupotea. Kanisa la Bwana tunasimama juu, maana ni wakati Roho Mtakatifu anaenda fanya jambo jipya katika maisha yako.
Yangu yote
Simama juu, mikono juu.
Takata roho hata siku ya kuitwa mbele ya mfalme wangu, mwamba uliopasuka, nijifiche ndani yako. Kazi za mikono yangu haziwezi kukomboa, hata ningelia sana na kutenda kazi nyingi, singeweza kuokoka. Wewe pekee ni Mwokozi.
Wakati tunarudilia strofu hii ya kusema ndani yangu sina kitu, niko mtu bure sana, sina kweli ndani yangu, sina kweli ndani yangu, maana kweli ni neno lako. Sina kweli ndani yangu, maana mimi ni uchi mbele yako, mimi ni uchi mbele yako.
Sina kitu, ninashika msalaba, mimi bure univike, sina nguvu nisaidie,
Nje munatengenezeana.
Heri kabisa Yesu ni wangu, ni mchungaji na mimi ni wake, nimezaliwa mara Nasema asante
Nasema asante
kwa wokovu yangu.
kwa wokovu yangu.
Nashukuru Mwokozi
Nashukuru Mwokozi kwa kuniokoa
kwa kuniokoa mpaka wa pale
mpaka wa pale
umenipigania.
Umenipigania.
Mara nyingine najikuta katika ujinga,
Mara nyingine najikuta katika ujinga, mara nyingine
mara nyingine najikuta nimepondana
najikuta nimepotana na tabia mbaya na mazungumzo mbaya na nia mbaya Na hali mbaya.
na tabia mbaya na mazungumzo mbaya na nia mbaya na hali mbaya. Ninajiamua tena,
Ninajiamua tena
kwa sababu
wakati wakati yeyote
ile yote haukuacha nitoke,
haukuacha nitoke,
haukuacha nikufe,
haukuniacha nikufe,
mara unataka nitengenea tu.
Maana unataka nitengenea tu.
Baba wa uvumilivu, unanivumilia kweli.
Baba wa uvumilivu, Unanivumilia kweli.
Ninashindwa kuvumilia watoto,
Nimeshindwa kuvumilia watoto,
ninashindwa kuvumilia jamii,
nimeshindwa kuvumilia jamii,
ninashindwa kuvumilia nyumbani,
nimeshindwa kuvumilia nyumbani,
lakini ujinga yao ni kubwa, na unanivumilia, unanivumilia.
lakini ujinga yao ni kubwa, na unanivumilia, Unanivumilia.
Ni upendo ya kiasi gani?
Upendo ya kiasi gani?
Ni upendo nitailipa na nini?
Ni upendo nitalipa na nini?
Ninaongea habari mbaya ya watu.
Ninaongea habari mbaya ya watu.
Sasa habari mbaya yangu ninaacha.
Sasa habari mbaya yangu ninaacha.
Ninaongea kutokutegemea ya wengine.
Ninaongea kutokutegemea wengine.
Ninasahau kutokutegemea yao.
Ninasahau kutokutegemea yao.
Ni ujinga ya kiasi gani?
Ujinga ya kiasi gani?
Ninapoteza muda yao
Ninapoteza muda yao na mambo ya watu.
na mambo ya watu, Sione maneno yao.
Sioni maneno yangu.
Ninarudi tena mbele ya kiti chako cha rehema, Ninapiga magoti tena mbele ya msalaba, Ninatazama damu iliyotoka kwa kichwa,
Ninarudi tena kiti chako cha rehema. Ninapiga magoti tena mbele ya msalaba. Ninatazama damu iliyotoka kwa kichwa,
kwa mbavu, kwa mikono, kwa miguu, kwa kuniosha.
Kuniosha.
Ninasema ee Baba,
Sema ee Baba, unikumbuke,
unikumbuke, unikumbuke Baba,
unikumbuke Baba.
Ninajiamua tena, sitaishi hivi kwa jina la Yesu Kristo,
Ninajiamua tena, sitaishi hivi jina la Yesu Kristo,
sitaishi hivi.
Sitaishi hivi.
Wadui msikilize, sitaishi hivi.
Wadui msikilize, Sitaishi hivi.
Mapepo msikilize, sitaishi hivi.
Mapepo msikilize, Sitaishi hivi.
Ninakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninakataa kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu.
Walozi hamutanirudisha nyuma.
Walozi Hamutanirudisha nyuma.
Ninasonga mbele, ninasonga mbele, Ninajua hivi, jamii niliyozaliwa ni jamii ya dhambi, ni jamii ya dhambi.
Ninasonga mbele, ninasonga mbele. Ninajua hivi, jamii niliyozaliwa ni jamii ya dhambi, Ni jamii ya dhambi.
Wale walioshinda dunia walizaliwa hivi ndani ya jamii ya dhambi.
Wale walioshinda dunia walizaliwa hivi Ndani ya jamii ya dhambi.
Kama walishinda dunia, ninashinda nini?
Kama walishinda dunia, Ninashinda nini?
Kwa jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu.
Sitabaki mahali ya jana.
Sitabaki kwa hali ya jana.
Nyosha mikono, nyosha mikono, nyosha mikono. Shika mikono yangu Yesu. Shika mikono ya kila mmoja Bwana. Shika mikono ya kila mmoja Bwana. Anayetambua ujinga wake hiyo. Shika, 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 shika. Uwezo wa jina la Yesu.
Nipige Baba, shika mikono kila mmoja. Rikotoroshi.
Shika mkono Bwana ya kila mwanaume, ya kila mwanaume, shika, shika, shika uwezo Iweze kumshika kwa jina la Yesu Kristo. Uwezo hii ya Kristo inabadilisha hali, itawale. Kama ni kuna kuzaliwa, kama kuna kuzaliwa, kama kuna maisha, kuna pia siku ya kifo. Kuna siku ya kuzaliwa, siku ya kuishi na siku ya kukufa. Tunapozungumza hapa, wengine wanatuacha na tuko hapa. Mazuri gani na tumefanya cha kushinda? Shika kila moja. Heri kumaliza vizuri kuliko kuanza. Kumaliza vizuri kuliko kuanza. Heri kumaliza vizuri kuliko kuanza kwa jina la Yesu. Saidia maisha kila moja, kila moja katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Sema asante Baba.
Asante Baba.
Asante Baba.
Asante Baba.
Asante Baba kwa kunisamehe.
Asante Baba kwa kunisamehe.
Asante Baba kwa kunihurumia.
Asante Baba kwa kunihurumia.
Niko hapa kanisani.
Niko hapa kanisani.
Kuna mtumishi tuliyekuwa naye hapa,
Kuna mtumishi tuliyekuwa naye hapa,
sasa yuko kwa serikali.
Sasa yuko kwa serikali.
Unataka kunifundisha nini Baba?
Unataka kunifundisha nini Baba?
Kwa nini sipate akili?
Kwa nini sipate akili?
Kwa nini sipate akili Baba?
Kwa nini sipate akili Baba?
Niliwashinda na nini?
Niliwashinda na nini?
Nilimshinda na nini?
Nilimshinda na nini?
Nilimshinda na nini duniani?
Nilimshinda na nini duniani?
Na sasa hayuko.
Na sasa hayuko.
Hatarudi tena.
Hatarudi tena.
Ameenda.
Ameenda.
Sasa mimi huyu mjinga gani?
Mimi huyu Mjinga gani?
Baba saidia taifa lako. Baba saidia taifa lako. Baba saidia taifa lako. Baba utusaidie tujue ya kuwa tuna siku ya kuokoka. Uwezo ya Kristo hiyo inabadilisha, ifanye kazi, itengeneze, ionyeshe, ibadilishe hali.
Nasema uwezo hiyo atatupea, nasema uwezo hiyo atatupea, nasema uwezo hiyo atatupea, nasema uwezo hiyo.
Asante Kristo, asante Mwokozi, asante kuwezesha wasiojiweza jana. Asante Kristo kutusimamisha, asante Kristo kutufundisha, asante Kristo kutuwezesha, asante Kristo kutuvumilia. Asante Baba. Wezesha wote, bariki wote kwa jina la Kristo. Amen.
Bwana awabariki yote. Waombeze grupu ya pili yote tulio nao, kuna maombi. Maombi yenu inaisha. Maombi inaisha. Wale tuliingia nao usiku, sawa, tulisema maombi inaisha. Kuna jambo roho ya Mungu anafanya katika maisha yako. Mungu.